Ukiniuliza yule ametosha kutumwa kama rais, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Ni kwa nini tumtume Raila Amolo Odinga? Tunaangalia historia yake na matamshi yake. Tunaangalia, tunaona miaka yake yote amesimama imara akitetea Mkenya. Tumeona akipewa kazi, utendakazi wake unafaidi kila Mkenya. Tumeona ni kiongozi amekomaa, ako na utulivu, hana chuki. Hata ukimkosea hutasikia temperature yake ikienda juu akasirike zaidi. Mswahili anasema hasira ni nini? Tunatakiwa kama wewe ni kiongozi, ukiwa na hasira jipatie dakika chache, hasira irudi wapi? Ukikata shauri na hasira utajikosea. Na tuchunge matamshi yetu isije ikapotoshe Wakenya. Kenya ni nchi moja na sisi ni watu wa moja. Mimi Rais mtarajiwa Raila Amolo Odinga amesema tukishinda, na Mungu atujalie tutashinda, nitakuwa nikisimamia sheria na mambo ya kikatiba. Ameniambia nifanye ile katiba imesema, tutachunga hata wapinzani wetu sababu ni madugu zetu. Sheria itatumika kwa usawa kwa kila Mkenya. Sisi hatutakuwa tukisema wewe na wewe. Ukifanya makosa, uwe ni mtoto wangu, uwe ni dada yangu, sheria ni ile ile ya mpinzani. Kwa hivyo tuwe Wakenya na msiogope. Hakuna mtu anaweza chukua kura yako kinguvu kwa mfuko yako. Lazima tukuombe kwa kunyenyekea. Tuko hapa kuomba kura zenu, na msiwe na uoga mkitupatia kura zenu.